Leo ameondoka akiwa na clean sheet kwenye eneo lake. Djigui Diarra.
Hata angeruhusu goli sio kipaumbele cha Young Africans. Hata zingeingia goli mbili sio kipaumbele cha Young Africans. Diarra anapata anaruhusu clean sheet na asiporuhusu goli sijui awe ameruhusu goli, mwisho wa siku anapata nini? Yaani michuano imemalizika, haya kuna tuzo. Sisi hata hiyo hatuitaki. Kwa hiyo wachezaji wote wacheze. Kama tutapata MVP tupate tu, tunajua ni MVP ambaye hana chochote. Sawa? Hata tukimpata sijui kipa bora, Diarra amekuwa kipa bora mara ngapi? Na kuna msimu aliingia kwenye bato yeye na golikipa nafikiri alikuwa wa Coast. Diarra amechukua vikombe vyote, lakini golikipa bora akapewa golikipa wa Coast. Sawa, tukasema asante. Haya, huu msimu huu golikipa ana clean sheet nyingi, Diarra amepewa tuzo gani? Kwa hiyo sisi kutokuwa na clean sheet tunayo sio kipaumbele cha Young Africans. Tunachoshukuru tu kwamba Diarra anaendelea kuonyesha ubora. Wote mmeshuhudia. Diarra umemshuhudia akifanya saves moja matata sana. Na amenikumbusha msimu uliomalizika, kama sio Diarra tulikuwa tunaruhusu alama 9. Wote ni mashahidi dhidi ya TRA V1 anatoa, Mbeya City anatoa, dhidi ya Simba anatoa. Wengi mmemshuhudia sana kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ubora wake na tumpongeze Hersi kwa kuendelea kumbakisha Diarra kwa kuongeza miaka miwili. Yaani Hersi anaongeza zile silaha. Akishakujua wewe ni mali. Lakini vile vile mashabiki tumeenjoy siku ya leo kumuona Chuga. Yes, ndani ya dakika kadhaa alizozicheza pale ametuonyesha yeye Chuga bado na yeye yuko kwenye asilimia 25. Bado. Mimi nikuhakikishie Yanga hii kama itafika kwenye asilimia alizozisema mwalimu, shughuli wanayo. Shughuli wanayo.
Ushindi wa leo unamrudisha Young Africans kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Dalili njema hizi kuelekea msimu huu.
Tuliwaambia Simba pale kileleni mmekaa kwa masaa 72. Fanyeni usafi kabisa. Sehemu ile sio sehemu ya kuchimba dawa. Tafadhalini. Tuliwaambia Simba mnakaa kileleni pale sio sehemu ya kuchimba dawa. Na wameondoka. Tulikuwa tunajua kabisa Simba pale amekwenda kukaa pale atafanya uchafuzi, lakini tunamwambia kile kitu unachokiona kile ni kiti cha Young Africans. Kwa hiyo usiende kuchimba dawa pale juu tukakuta mazingira machafu. Sasa wewe uone tumeenda kwa kishindo. Mwenye nyumba karudi kwa kishindo. Wewe unakaaje pale? Alafu kwa ushindi wa kupewa. Ushindi wa kupewa.
Sijaiona kadi nyekundu.
Na hutaiona kwa Young Africans. Kadi nyekundu kwa Young Africans hutaiona kwa sababu kwanza tuna walimu ambao wanafundisha discipline, nidhamu. Young Africans hawafundishi genge la wahuni. Huwezi kwenda kuokota okota wachezaji ambao wengine wahuni. Mchezaji tu mechi yake ya pili au ya tatu anaanza kucheza mieleka. John Cena yeye, sijui nani yule mcheza ngumi anapiga vipepsi si yeye, kila kitu wewe. Young Africans haileti wachezaji wa kaliba hiyo. Imeleta wachezaji ambao wametoka wamefundishwa na wazazi wao. Wamekuja wachezaji ambao unamuona mchezaji ni mstaarabu ndani ya pichi. Wewe umeshuhudia nani unamuona anapiga viuko? Nani unamuona anapiga vipepsi? Baka mwenyewe uliokuwa unamjua wewe alikuwa wakati mwingine anacheza rafu. Sasa hivi ameshakula darasa la kutosha. Wachezaji wetu wanatupambania na wanacheza pira safi na tuna enjoy safi.
Kwa mfano anashinda wa kwao bado anaendelea kustaki staki.
Na ataendelea kustaki kwa sababu
ila wamesema wanampa muda.
Waendelee kumpa kwa sababu wewe niwaambie. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwanza mashabiki wa mnyama lazima wajue hao wachezaji ambao wamevuka kwenye hili dirisha, hao ndio wachezaji wao. Sio, umeelewa? Hao ndio wachezaji wao. Wachezaji waliovuka hao ndio wachezaji wao. Ukimuona Dumbia ndio mchezaji wako, usimchukie, endelea kumpenda. Ukitaka kuangalia vizuri, angalia sisi Young Africans namna ambavyo tumekuwa tukimsupport Dumbia. Tunamsupport kwa sababu tunajua ni mali. Kuna siku Dumbia ataweka hata chuma tatu. Kuna siku Dumbia ataweka chuma tatu, mimi nakwambia. Dumbia mali ile. Ile mali. Dumbia mali. Na asifananishwe na mtu yeyote. Kwa sababu mimi nikimwangalia kabisa Dumbia, ile mali. Asifanani, yani akitoka Shashamani anafuata Dumbia. Asante sana.
Leo ameondoka akiwa na clean sheet kwenye eneo lake. Djigui Diarra.
Hata angeruhusu goli sio kipaumbele cha Young Africans. Hata zingeingia goli mbili sio kipaumbele cha Young Africans. Diarra anapata anaruhusu clean sheet na asiporuhusu goli sijui awe ameruhusu goli, mwisho wa siku anapata nini? Yaani michuano imemalizika, haya kuna tuzo. Sisi hata hiyo hatuitaki. Kwa hiyo wachezaji wote wacheze.
Kama tutapata MVP tupate tu, tunajua ni MVP ambaye hana chochote. Sawa? Hata tukimpata sijui kipa bora, Diarra amekuwa kipa bora mara ngapi? Na kuna msimu aliingia kwenye bato yeye na golikipa nafikiri alikuwa wa Coast. Diarra amechukua vikombe vyote, lakini golikipa bora akapewa golikipa wa Coast. Sawa? Tukasema asante. Haya, huu msimu huu golikipa ana clean sheet nyingi, Diarra amepewa tuzo gani? Kwa sisi kutokuwa na clean sheet tunayo sio kipaumbele cha Young Africans. Tunachoshukuru tu kwamba Diarra anaendelea kuonyesha ubora. Wote mmeshuhudia. Diarra umemshuhudia akifanya saves moja matata sana. Na amenikumbusha msimu uliomalizika, kama sio Diarra tulikuwa tunaruhusu alama 9. Wote ni mashahidi dhidi ya TRA V1 anatoa, Mbeya City anatoa, dhidi ya Simba anatoa. Wengi mmemshuhudia sana kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ubora wake na tumpongeze Hersi kwa kuendelea kumbakisha Diarra kwa kuongeza miaka miwili. Yaani Hersi anaongeza zile silaha, akishakujua wewe ni mali. Lakini vile vile mashabiki tumeenjoy siku ya leo kumuona Chuga. Yes, ndani ya dakika kadhaa alizozicheza pale ametuonyesha yeye Chuga bado na yeye yuko kwenye asilimia 25. Bado. Mimi nikuhakikishie Yanga hii kama itafika kwenye asilimia alizozisema mwalimu, shughuli wanayo. Shughuli wanayo.
Ushindi wa leo unamrudisha Young Africans kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Dalili njema hizi kuelekea msimu huu.
Tuliwaambia Simba pale kileleni mmekaa kwa masaa 72. Fanyeni usafi kabisa. Sehemu ile sio sehemu ya kuchimba dawa, tafadhalini. Tuliwaambia Simba mnakaa kileleni pale sio sehemu ya kuchimba dawa, na wameondoka. Tulikuwa tunajua kabisa Simba pale amekwenda kukaa pale atafanya uchafuzi, lakini tunamwambia kile kitu unachokiona kile ni kiti cha Young Africans. Kwa hiyo usiende kuchimba dawa pale juu tukakuta mazingira machafu. Sasa wewe uone tumeenda kwa kishindo, mwenye nyumba karudi kwa kishindo, wewe unakaaje pale? Alafu kwa ushindi wa kupewa. Ushindi wa kupewa.
Sijaiona kadi nyekundu.
Na hutaiona kwa Young Africans. Kadi nyekundu kwa Young Africans hutaiona kwa sababu kwanza tuna walimu ambao wanafundisha discipline, nidhamu. Young Africans hawafundishi genge la wahuni. Huwezi kwenda kuokota okota wachezaji ambao wengine wahuni. Mchezaji tu mechi yake ya pili au ya tatu anaanza kucheza mieleka. John Cena yeye, sijui nani yule mcheza ngumi anapiga vipepsi si yeye, kila kitu wewe. Young Africans haileti wachezaji wa kaliba hiyo. Imeleta wachezaji ambao wametoka wamefundishwa na wazazi wao. Wamekuja wachezaji ambao unamuona mchezaji ni mstaarabu ndani ya pichi. Wewe umeshuhudia nani unamuona anapiga viuko? Nani unamuona anapiga vipepsi? Baka mwenyewe uliokuwa unamjua wewe, alikuwa wakati mwingine anacheza rafu. Sasa hivi ameshakula darasa la kutosha. Wachezaji wetu wanatupambania na wanacheza pira safi na tuna enjoy safi.
Kwa mfano anashinda wa kwao bado anaendelea kustaki staki.
Na ataendelea kustaki kwa sababu
ila wamesema wanampa muda.
Waendelee kumpa kwa sababu wale waambie. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kwanza mashabiki wa mnyama lazima wajue hao wachezaji ambao wamevuka kwenye hili dirisha, hao ndio wachezaji wao. Sio, umeelewa? Hao ndio wachezaji wao. Wachezaji waliovuka hao ndio wachezaji wao. Ukimuona Dumbia ndio mchezaji wako, usimchukie, endelea kumpenda. Ukitaka kuangalia vizuri, angalia sisi Young Africans namna ambavyo tumekuwa tukimsupport Dumbia. Tunamsupport kwa sababu tunajua ni mali. Kuna siku Dumbia ataweka hata chuma tatu. Kuna siku Dumbia ataweka chuma tatu, mimi nakwambia. Dumbia mali ile. Ile mali.